إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya anatuamrisha jambo kubwa, nalo ni jambo la kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuonyesha ukubwa wa jambo hili la kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelianza yeye, kisha akawaamrisha malaika, kisha akawaamrisha waumini. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake ni wenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, basi enyi mlioamini mswalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam na mumtakie amani. Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kutuamrisha jambo zima la kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Twafaa tufahamu ya kwamba kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna fadhila nyingi watakazozipata wale wenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwanza tufahamu namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kumswalia mtume wake, na vile vile tufahamu namna gani malaika ni wenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Abu al-Aliya salatullah thanauhu, atueleza namna gani Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamswalia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Anasema ta'ala thanauhu alayhi inda almalaika, ni kumsifu mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya malaika. Wa salatu almalaika, na kumswalia mtume sallallahu alayhi wasallam ad-du'a, ni kumwombea dua mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqil as-salatu min Allah, sala Allah subhanahu wa ta'ala akimswalia mja wake, ay arrahma, ni kumrehemu mja wake kama huyo. Wa min almalaika alistighfar, na sala ya malaika juu ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwaombea msamaha. Zimekuja fadhila nyingi za kuonyesha watakaopata wale wenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwazo ma akhrajahu Muslim wa Abu Daud والترمذي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: فإنه من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها عشرة. Mtume sallallahu alayhi wasallam akitueleza fadhila za kumswalia yeye anasema fa innahu man salla alayya wahida, basi yoyote Atakayeniswalia mimi swala moja, sallallahu alayhi biha ashara, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumswalia mja huyo mara 10. Kama tulivyoelezana, swala ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni kuwasifu mbele ya malaika. Kwa hiyo wewe ukimswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakusifu mbele ya malaika. وعن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه 10 صلوات وخطت عنه 10 خطيئات ورفعت له 10 درجات. رواه النسائي وصححه العلامة الألباني. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi ya pili pia anatueleza fadla watakazozipata wale wenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya kwanza, man salla alayya salatan wahida, yoyote yule atakayeniswalia mimi swala moja, sallallahu alayhi 10 salawat, Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kumswalia mja huo mara 10. Wa khuttat anhu 10 khati'at, na atakuwa ni mwenye kusamehewa makosa 10. Wa rufi'at lahu, atakuwa ni mwenye kunyanyuliwa daraja 10. Hizi ni fadla wanazozipata wale wenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadla nyingine watakaoipata wenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu hawa ndio aula ya watu katika siku ya Kiyama kupata shafaa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kupata maombezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: awla an-nas bi yawm al-qiyamah aktharuhum alayya salah. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithu hasanun. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, aula an-nasi bi yawm al-qiyamah, watu ambao ni akhas ummati bi, watakuwa ni watu khaswa kwangu mimi, wa aqrabuhum minni, na watakuwa karibu na mimi, wa ahaqquhum bishafaati yawm al-qiyamah, na watu ambao wanastahiki kupata maombezi yangu siku ya Kiyama, aktharuhum alayya salah, ni wale ambao ni wenye kukithirisha kuniswalia mimi. Fadhila nyingine watakaoipata wenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha tusiyafanye majumba yetu kuwa ni makaburi, kisha akatuamrisha tuwe ni wenye kumswalia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la taj'alu buyutakum qubura. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema musiyafanye majumba yenu kuwa ni makaburi. Wala taj'alu qabri 'idan, na wala msilifanye kaburi langu kuwa ni wenye kuja kulizuru mara kwa mara. Wasallu alayya, na kisha niswalieni mimi. Fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, kwani hakika ya swala zenu ni zenye kunifikia mimi popote mulipo. Fahamu ewe Muislam, ukimswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam sehemu yoyote, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam anapata salamu yako hiyo, na anajua kuwa wewe umemswalia yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika siku hii ya Ijumaa akatuamrisha tukithirishe kumswalia yeye. An Aus ibn Aus radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'ah fihi khuliqa Adam wa fihi qubid wa fihi an-nafqa wa fihi as-sa'qa فأكثروا علي من الصلاة فيه فإن صلاتكم معروضة علي. قالوا يا رسول الله وكيف تعرض صلاتنا عليك وقد أرمت؟ يقولون بليت. فقال إن الله عز وجل حرم على الأرض أجساد الأنبياء. رواه أبو داود وصححه العلامة الألباني.
Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anasema, inna min afdali ayyamikum yawm aljum'a, hakika katika bora ya siku zenu ni siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, ni katika siku hii ya Ijumaa aliumbwa Adam alayhi salam. Wa fihi qubid, na ni katika siku hii ya Ijumaa Adam alayhi salam aliweza kufishwa. Wa fihi nafqa, na katika siku hii ya Ijumaa ndiyo kutapigwa parapanda siku ya Kiyama. Wa fihi saqa, na ni katika siku hii ya Ijumaa watu watakuwa ni wenye kuanguka kwa mfadhaiko wa parapanda kama hilo litakalopigwa siku ya Kiyama. Faakthiru alayya min as-salati fihi, basi kithirisheni kuniswalia mimi ndani ya siku hii ya Ijumaa. Fa inna salatakum ma'rudatun alayhi, kwani hakika ya swala zenu mimi ni mwenye kuonyeshwa swala hizo. Masahaba wakastaajabu na jambo hilo, wakasema qalu ya Rasul Allah, wa kaifa tu'radu salatuna alayk waqad arimta yaquluna balit, vipi utakuwa ni mwenye kuonyeshwa swala zetu wakati tunapokuswalia na hali ya kuwa tayari umeshakwisha katika ardhi, umekuwa mchanga. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu, inna Allah azza wa jal, hakika ya Allah mtukufu aliyetukuka, harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, ameharamisha juu ya ardhi kula miili ya manabii. Manabii wanapozikwa miili yao hayatakuwa ni yenye kuliwa na ardhi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kufahamu fadla watakazozipata wenye kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, twafaa tufahamu kuna makemeo makali ya wale ambao atatajwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kisha wasiwe ni wenye kumswalia yeye. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewasifu watu hawa wasiomswalia yeye kuwa ni mabakhili. An Ali radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam البخيل من ذكرت عنده فلم يصلي عليه، رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema البخيل, mtu aliyebakhili, man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi, ni yule ambaye mimi nitatajwa mbele yake kisha yeye asiwe ni mwenye kuniswalia mimi. Jambo lingine ama kemeo lingine watakalolipata wale wasiomswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba wamepata hasara. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema imegusa pua, imegusa mchanga pua ya mtu yule ambaye mimi nimetajwa kwake yeye kisha asiwe ni mwenye kuniswalia. Raghima anfu rajulin, imegusa mchanga pua ya mtu ambaye, na hii ni kuonesha amepata hasara na amedhalilika, yule ambaye nitatajwa mbele yake kisha asiwe ni mwenye kuniswalia mimi. Waraghima anfu rajulin, na imegusa mchanga pua ya yule ambaye, kwa maana amepata hasara na amedhalilika, dakhala alayhi Ramadhan thumma insalakha qabla an yughfara lahu, ikawa imemwingilia yeye mwezi mtukufu wa Ramadhan, kisha Ramadhani ikawa ni yenye kuisha, ikawa bado mja kama huyu hajasamehewa dhambi zake. Waraghima anfu rajulin, na imegusa mchanga pua ya yule ambaye, kwa maana amepata hasara na amedhalilika, yule ambaye adraka indahu abawahu alkibar, amewapata wazazi wake wawili katika hali ya utu uzima, au ahaduhuma, ama mmoja wao, falam yudkhilahu aljanna, isiwe ni sababu yeye kuingia peponi, asiwe ni mwenye kuwafanyia wema wazazi wake wawili katika hali hii ya utu uzima, kwa sababu wanamhitaji sana mtoto wao.
Hii ni sababu ya mtu kuingia peponi. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia kuwa amepata hasara yule mtu ambaye atawadiriki wazazi wake wawili ama mmoja wao katika hali ya utu uzima, kisha ikawa si sababu ya yeye kuingia peponi. Je, ni namna gani twafaa tumsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam? An Ka'b ibn Ujra radhiyallahu anhu qala: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلنا: قد عرفنا كيف نسلم عليك، فكيف نصلي عليك؟ قال: قولوا: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. متفق عليه. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi Ka'b anatueleza alitoka kwetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqulna, tukawa ni wenye kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qad arafna kaifa nusallimu alayk, tayari tushajua namna gani tutakusalimia wewe Mtume. Fa kaifa nusalli alayk, je ni vipi tutakusalia wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qal, Mtume akawa ni mwenye kuwafundisha masahaba namna ya kumswalia yeye, akawafundisha hii as-salatu al-ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tukithirishe katika siku hii ya Ijumaa kumswalia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Vile vile katika nyakati zetu zote tuwe ni wenye kumswalia yeye mtume sallallahu alayhi wasallam, ili tuwe ni wenye kupata fadla na thawabu na ujira tuliotaja katika hadithi zake mtume sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. اللهم آتي نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.